Tumefurahi kuwa hapa kushuhudia shirika letu au taasisi yetu mojawapo ya TMRC kufanya listing ya bondi yao au hati fungani yao awamu hii ya nne, kwa sababu walikwanza namba 1, wakaenda namba 2, wakaenda namba 3, and lastly tumepata opportunity pia ya kuja kushuhudia oversubscription ya awamu hii ya nne. Kwa hiyo niwapongeze kutoka bilioni 10 mpaka zaidi ya bilioni 11.28. Ni kiwango kikubwa. I should really appreciate kwa kazi nzuri iliyokwisha kufanywa, na nimefurahi kushuhudia na kuwa mgeni rasmi kwa kugonga kengele kuashiria kwamba hati fungani yetu iko sokoni kwa sasa, na niwapongeze wadau wote walioshiriki kwa namna moja ama nyingine, hasa nikiwatambua kwa nafasi ya upekee kabisa wanahisa wote ambao wameweza kuchukua au wamekwenda kusubscribe kwenye bondi yetu hii, ambao kama ilivyokwisha kusemwa kwamba ni zaidi ya asilimia 69 wakiwa ni retail investors au wawekezaji wale mmoja mmoja, na makampuni yakiwa wamecontribute kama zaidi ya asilimia, I would say, 31. Kwa hiyo niwapongeze kwa hatua hiyo kubwa, na niwapongeze TMRC kwa kuangalia kwamba fursa ya kusapoti soko letu la nyumba haliishii tu kwa kutafuta njia za kutafuta mikopo ya muda mrefu, lakini wakati huo huo pia kutumia Dar es Salaam Stock Exchange kama sehemu muhimu sana ya kuweza kupata mitaji. Nadhani they deserve au wanastahili kupongezwa kwa kuwa consistent, si ndivyo eh? Mara nyingi tunafanya mara moja, mara ya pili unaacha. Lakini napenda niwapongeze sana kwa ustahimilivu wao wa kuona kwamba hii ni instrument moja muhimu ya kuweza kuitumia, na niseme tu kwamba tuna washawishi wenzetu wote waendelee nao kuona fursa hii kubwa.
Kinachotufurahisha leo hii ni kwamba hii hati fungani ambayo ni toleo la nne imekuwa oversubscribed kwa asilimia 12.8, kwa maana wawekezaji tuliopata ni wengi zaidi ya ambavyo tulikuwa tumepanga. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba wawekezaji wana imani na hii taasisi na ndio maana wamewekeza kwa kiasi kikubwa, lakini vile vile inaonyesha kwamba TMRC inatekeleza majukumu yake ya kuweza kupata pesa za kusupport soko la nyumba, lakini vile vile katika kuendeleza ukuaji wa soko la hisa na mitaji. Kwa hiyo leo ni mara ya nne tunaorodhesha. Kuna tatu ambazo tulifanya huko nyuma na zote zilikuwa oversubscribed. Kwa hiyo tunaendelea na mpango wetu ni kwamba tutaendelea kuwa tunalitumia soko la hisa na mitaji kuweza kupata fedha za kusupport soko la nyumba na makazi.
Tumeshuhudia kuorodheshwa kwa hati fungani ya kampuni ya TMRC, na hati fungani hiyo imekuwa wamepata pesa zaidi ya ile ambao walikuwa wanaitafuta kwenye masoko ya hisa na mitaji. Walikuwa wanatafuta bilioni 10, wamepata bilioni 11.7. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa, na katika soko la hisa tunafurahia na tunapongeza issuers kwa maana katika kipindi cha miezi 12 hii ni hati fungani ya 4 inakuwa listed hapa, inaorodheshwa hapa sokoni. Hati fungani kwa ujumla wake pamoja na hii ya 4 zina thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 135.5. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa na tuna matumaini makubwa kwamba makampuni mengine pia yataendelea kutumia fursa zilizopo katika masoko ya hisa na mitaji katika kutafuta mitaji ili kukuza na kuendeleza biashara zao. Na pia tuna matumaini makubwa pia serikali itaendelea kusupport soko la hisa na kuendelea kuweka mazingira mazuri ili kuwezesha biashara na pia manispaa za serikali na taasisi za serikali kuweza kupata fedha kupitia masoko ya hisa na mitaji.